Kwa wale wastaafu ambao kabla ya kikokotoo bado tunaendelea kupata kiasi kile kile. Shida inayokuja ni kwamba watu wanashindwa, wale wahusika ambao sisi ndio wangeweza kutuhudumia wanashindwa kuelewa kwamba hali ya maisha inazidi kupanda. Huwezi mstaafu ukapokea shilingi 150,000 au 200,000 ikakufanya wewe uendelee kuishi. Sasa hilo ukiwaambia wanafumba macho. Sasa hiyo nayo vile vile inatuletea tabu. Ingelikuwa ni kitu cha lazima sana serikali iweze kupandisha hayo mafao kulingana na cheo cha mtu, isije kaa kwamba huyu amestaafu akiwa mkurugenzi na huyu kastaafu akiwa meneja, basi mafao yao yote yalingane. Serikali ingerekebisha. Unaona, ni swala la kufanya marekebisho, na sisi hatuwezi kuamini kwamba serikali haina hela. Serikali ni tajiri kuliko tajiri yeyote katika Tanzania. Kwa hiyo ombi letu ni hilo, na lisije likatafsiriwa kama ombi. Maana unapoomba kitu maana yake unaweza ukapewa au usipewe. Sasa iwe kama lazima, kwa sababu hawa wastaafu bado ni tegemezi, kwa sababu walio wengi ni wazee, sio vijana. Sasa wale ambao wangetakiwa waturekebishie haya mafao ni vijana ambao wako serikalini, inakuwaje wanashindwa kuturekebishia? Kwa sababu na wao ni wastaafu watarajiwa.